Watumishi sita wa serikali wilaya ya Kiteto mkoani Manyara, wakiwemo mke na mume, wamefariki dunia na wengine watano wamejeruhiwa baada ya kupata ajali ya gari eneo la pori wilayani humo. Watumishi hao kati ya watano wanatoka idara ya afya na mmoja idara ya elimu. Kwa pamoja wamepoteza maisha baada ya gari lao walilokuwa wamepanda kugongana uso kwa uso na gari lingine aina ya Prado. Tukio hilo limetokea Novemba 7 mwaka 2022 eneo la pori namba 1 kata ya Partimbo wilayani Kiteto na kupelekwa hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa matibabu zaidi. Mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Batenga akiwa hospitali ya Kiteto amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo. Amesema ajali hiyo imehusisha gari la wagonjwa la kituo cha afya Sunya lililokuwa limepeleka mgonjwa hospitali ya wilaya ya Kiteto kwa ajili ya matibabu, na wakati likirudi likiwa limebeba watumishi kurejea eneo la kazi Sunya, liligongana uso kwa uso na gari dogo aina ya Prado likitokea barabara ya Kilindi Tanga kwenda Kiteto. Taarifa zinasema kati ya waliofariki ni mume na mke ambao wameacha mtoto wa miezi 8. Mganga mfawizi wa hospitali ya Kiteto Pasco Mbota amesema amepokea miili ya watu wawili waliopoteza maisha na majeruhi 11. Kati ya majeruhi yao wanne wamefariki katika harakati za kuokoa maisha yao, watano wamesafirishwa kwenda hospitali ya Dodoma kwa matibabu zaidi na wawili wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya wilaya ya Kiteto. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara George Katabazi amethibitisha ajali hiyo.
Tunapenda kutoa taarifa ya tukio la ajali ya magari mawili kugongana uso kwa uso na kusababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa magari hayo. Ni kwamba tukio hilo lilitokea mnamo tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2022, ni majira ya saa 12 kasoro za jioni katika kitongoji cha Nabilikunya kilichopo katika kijiji cha Kimana, wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara, katika barabara itokayo Kilindi kwenda Kiteto, kwamba gari lenye namba ya usajili T 323, hii ni Land Cruiser Prado, likitokea Kilindi kwenda Kiteto liligongana uso kwa uso na gari lenye namba ya usajili SM 5117. Hii ni ambulance mali ya halmashauri ya wilaya ya Kiteto, kituo cha afya cha Sunya. Ni kwamba chanzo cha ajali hii ni gari ya aina ya Prado ku overtake, yani kutaka kulipita gari ili ni ambulance kwa kutochukua tahadhari. Ilikuwa inaipita gari basi lililokuwa mbele yake, hivyo kugongana uso kwa uso na hiyo na ambulance. Ikizingatiwa kwamba kulikuwa kuna hiyo barabara ya vumbi, kwa hiyo kwenye hali ya vumbi uono ulikuwa sio mzuri. Kwa hiyo ilipaswa dereva wa gari la Prado kuchukua tahadhari kabla ya kulipita hilo gari, hilo basi ambalo lilikuwa mbele yake. Vifo vilivyotokea ni vifo 7 na majeruhi 4. Vifo viwili vilitokea kwenye eneo la tukio, maana kwamba watu walikufa papo hapo, watu wawili kwenye eneo la tukio, lakini abiria wengine walifariki ambao ni abiria watano wakati wakiendelea na matibabu kwenye hospitali ya wilaya ya Kiteto, lakini kuna wengine moja kwenye hospitali ya Dodoma. Na ambulance hiyo ilikuwa imebeba watumishi au wafanyakazi wa kituo cha afya cha Sunya ambao walikuwa wameenda kikazi wilaya ya Kiteto, kwenye hospitali ya wilaya ya Kiteto. Kwa hiyo walikuwa wakirudi kwenye eneo lao la kikazi kwenye kituo cha afya cha Sunya. Kwa maana hiyo kwamba kwenye ambulance wamefariki watu saba, lakini kwa bahati nzuri katika hiyo ambulance kulikuwa kuna mtoto mmoja na umri wa miezi 9, yeye ameweza kunusurika. Na kwenye hiyo ambulance majeruhi mmoja ambaye alikuwa ni dereva, na yeye saizi anaendelea na matibabu kwenye mkoa wa Dodoma. Labda nitoe wito Kwa wananchi wa mkoa wa Manyara kwamba kwa kipindi hiki cha kiangazi, hasa kwenye hizi barabara za vumbi, wajaribu kuwa makini sana wakati wakiendesha magari, kwa sababu kwenye barabara za vumbi inapunguza uoni wakati wa kuendesha. Kwa hiyo wakati wa kupishana na magari au kulipisha gari kwa overtake gari ambalo liko mbele yake, inatakiwa wawe makini, wahakikishe kwamba wana uono wa kutosha kabla ya kutoa maamuzi ya kulipisha gari, yani kuovertake gari lingine lililoko mbele yake.